You ladies and gentlemen, you know what it is in Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. In back days we have a party, tulikuwa na party siku zilizopita, okay? Yes, ijapokuwa ni hashtag kubwa hatutohitaji ilikuwa ni wapi, lakini kuna video clip ambazo utaziona kupitia Alobo Vibes TV. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kutani on notification ili kupata kila tutakachokuwa tunakidondosha kupitia TV yetu pendwa. Siku ya leo tupo mitini huko au ya tatu, anashuti mwanetu wa Faida ambaye ni fighter. Tunaelewa kuwa fighter na P-Boy kuna mambo ambayo kidogo yapo inbox, lakini tusiende sana huko, ili kuwa mambo mengi utamsikia fighter mwenyewe atakavyoongea, lakini hayupo mwenyewe bwana, location yupo na mzee mzima ambaye ni Yellow Bill Mr. Emoda. Hey bwana, ungana na mimi mwanzo mwisho kupata update zote na kitakacho happen siku ya leo huku mitini. Tunapenda sana na tunawatakia siku njema kwa wale ambao wapo mchana na siku mwema kwa wale ambao wapo usiku. Lakini kabla ya kulala au kabla ya kuwa na siku njema, ungana nami ili upate kujua yale ambayo hukuyajua before kutoka kwa master wetu. Mzee kama kaka.
Yeah.
Maisha vipi?
Yeah, sawa.
Sana.
Yeah.
Harakati nini?
Safi.
Mbinde mbinde kama kawaida sio?
Bulbul.
Bulbul.
Eh.
Yes, kwa leo mwanangu vipi ambaye amemapproach mwenzake ni nani kati ya ninyi wawili?
Aliyemapproach mwenzake tumeapproachiana, eh.
Kwenye mmeapproach. Hii ngoma haina mmiliki halali.
Mmiliki halali kama vipi bosi labda.
I mean kuwa yani mwenye wimbo, I mean kuwa kuna zile Emoda featuring Fighter, Fighter featuring Emoda.
Yes, ndio inavyoandikwaga hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii ngoma haina mmiliki halali.
Kumiliki
Hii itapostiwa kwenye account ya nani kati ya ninyi wawili?
ya fighter of course.
Ya Fighter. Kwa hiyo in short hapo tuseme kuwa hii ngoma ni ya Fighter.
Ni ya kwetu sio ya kwetu.
Ni ya kwenu nyote.
Eh.
Kwa nini ya kwenu sasa sio ya Fighter mwenyewe wakati nadai kuwa itauploadiwa kwenye account ya Fighter?
Kwa ya fighter angeliimba mwenyewe lakini na nimeimba pia kwa na mimi nitachangia na I mean like na mimi nimo pia.
Okay, na wewe umo pia.
Yeah.
Lakini in back days ilisadikika kuwa wewe na Nyago, okay, ni watu ambao mna utofauti mkubwa sana, na wakati kipindi kile tuzo zimeanza kuongeleka ongeleka, sawa, mlikuwa kama mmekubaliana kufanya jambo fulani, watu wakaamini nyinyi wawili ni watu ambao kidogo damudamu upo karibu, lakini kitaa wana wanadai kuwa ninyi sasa hivi mambo ya wivi iko poa.
Vipi labda.
Wewe I mean kuwa yale ule ukaribu haupo sasa hivi, ijapokuwa yani mkikutana mnawaigizia mashabiki, lakini imbaki huko au tuseme inside, nyinyi wawili ni watu ambao mpo tofauti sana.
Sina uhakika.
Haina uhakika.
Yeah.
Da, Emoda.
Ndio hivyo, sina uhakika.
Utofauti gani ambao umekuja nao kwenye hii ngoma ambayo mnaishoot leo?
Utofauti utausikia wenyewe, of course wataelewa wenyewe.
Ya, mimi kwenye video nimeanza kuona mambo ni mengi sana makubwa ambayo yanaenda ku happen leo.
Makubwa anaenda kwa hapa ni ndio.
Okay. Mzee, mambo vipi?
Kama kaa.
Sana. Harakati nini?
Amani.
Ziko poa.
Kama kaa.
Fighter kama fighter.
King of Judah baba.
King of Judah. Unajua kuna mambo ambayo yana happen kitaa, okay? Niseme kuwa CEO wa Team Striker ambaye ni P-Boy, sawa? P-Boy alidai kuwa wewe ndo sababu kubwa ya Huba kuondoka pale Team Striker, na akanukuu kusema kuwa umevunja mipangilio mingi sana ya Team Striker baada ya kuondoka. Iko poa?
Amna, mimi nilitoka kivyangu, ila nilikuwa sijui kama hivyo vipo.
Okay.
Kama Uba alitoka kupitia ile kwamba ameona fighter akatoka na mwenyewe amenifuata mimi, atakuwa amejipotezea mwenyewe.
Lakini mimi ninachoelewa, sawa, sababu ya bosi au tuseme bosi wa Team Striker ambaye ni P-Boy kuongea ile kauli, alitaka kumaanisha kuwa wewe ulikuwa unamfukuzia sana Huba pale mlivyokuwa Team Striker nini, ulikuwa unamtongoza ile mara kwa mara afu yani ilikuwa kama kero mpaka Bimdada akaondoka, maana Bimdada kama sikosei aliondoka kabla yako.
Amna, mimi ndo niliondoka.
Wewe ndio ulianza afu ukamshawishi Bimdada Huba kuondoka pale Team Striker kwa kuwa mlikuwa mpo kwenye mahusiano.
Mimi ndo nilianza kuondoka. Amna, si ndio nasikia maji fuata mkondo. Kama mimi alifuata mkondo wangu, pengine yeye ameenda kupotea. Maana mimi sikutoka kule ili kumconfess yeye atoke kule kama bro anifuate. Amna, nilitoka kivyangu. Yeye kama na mwenyewe alitoka na sababu zake, lakini kusema kama amenifuata mimi atakuwa amejipotezea mwenyewe.
Wewe unahisi ni sababu ipi ambayo ilisababisha P-Boy kuongea ile kauli ya kusema kuwa wewe kuondoka Team Striker ni sababu kubwa Team Striker ku lose mwelekeo wao, au tuseme Team Striker ku lose mipangilio yote ambayo alikuwa ameiseti?
Tuseme kidogo ninaweza kaa nilimvunja blaza moyo na nikamvunja kidogo tena nilimvunja ule uaminifu kusema kwamba wale akina Shoba waliobaki kule kama hakuwa na uhakika kama ataendelea nao, maana mimi nilikuwa ni mdogo wake kweli. Sasa mimi mdogo wake family nimetoka, wala kina Shobi kutoka ni kawaida sana, ndio ilimpa sana off na kuongea yote mambo, lakini sasa hivi hapo yani mambo yanaendelea kama kawaida tu pale kama unavyoona. Hapa jua kibaya ndio.
Hii ngoma ambayo mnakuja kuishoot leo, sawa?
Wewe ndio umemapproach boss?
Huyu hapa. Yaani ya kwetu sote kama alivyokuambia.
Ni ya kwenu nyote. Wewe unahisi sababu ipi ambayo maana alidai hapo kuwa ngoma itapostiwa kwenye akaunti yako? Nini sababu?
Itapostiwa kwenye akaunti yangu, maana tuseme kwanza usimamizi tu wa ngoma. Mimi ndo nimeusimamia, lakini kusema kwamba nani kama approach, yani ya kwetu sote, maana tulikuwa tunasaidizana ndio.
Pole X ya kwake Avri pamoja na Apolite Thomas ni wasanii ambao wanapatikana kwenye After All Brand, sawa? Nilisikia DX kwenye hii ngoma yenu. Kwa nini ma DX yanakuwa ni mengi sana? Mmeachika sana.
Mwaka uliopita.
Mwezi wa kwanza hali ngumu sana.
Hali ngumu sana.
Mwaka jana tuliachika sana.
Lakini hii ni miongoni mwa ngoma ambazo kwa mtazamo wangu mimi naamini zitaenda kufanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, okay? Tunaelewa kuwa hii video sawa, teki zake nini ni teki kidogo ambazo zipo high level. Ona hii ni sababu ipi ambayo imesababisha hii ngoma au tuseme hii video kuchaguliwa teki kalikali?
Yaani teki za video huwa zinachaguliwa kufuatana na mlivyo kwanza budget mfukoni.
Okay.
Ya tuseme kwamba teki zilikuja nyingi kwa sababu hela ilikuwa nyingi na kila location ambayo tuliandaa nikizani tulinunua kila kitu ambacho kinahitajika. Ndio.
Mavixen ni wa kutosha mzee wangu. Pesa ipo.
Pesa ipo.
Hivi kwa haraka haraka unaweza kutuambia kwa kila vixen hapa amekula shilingi ngapi?
Kila vixen kala 50,000 na hivi ndio 50,000 na vitu. Yani ya.
Kila vixen. Da, unajua kuna video nyingi sana nishashiriki pale shooting zao nini, lakini vixen vilio vyao vingi ni vile baada ya kumaliza kushuti hawapati pesa, alafu chakula hawapati kabisa kupoa.
Kwa location zangu mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Maana nikimaliza kushoot huwa ni lazima tule tuondoke na niwagee kila mtu cha kwao. Maana mimi sijawahi kudhulumu mtu kwani katika kazi yangu ninayoifanya.
Asante sana kwa muda wako.
Asante blaza.
Mimi naamini hapa tutafaidi mengi maana bado tupo wote.
Asante kabisa, kazi kubwa hii inakuja soon tu hapa, ndio.
Kwa hiyo tutarajie kudondoka lini?
Yaani siwezi nikasema siku kwa sababu sijajua ratiba za Spy. Spy ndo anawaga ananipa ile motisha kusema kwamba dogo natengeneza leo na mimi ndo naandaa siku ya kuposti ndio.
Da, hongera sana.
Asante blaza.
Mapiano kubwa sana ambayo umeifanya.
Asante sana.
Okay. Asante kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwana Mboka _255 kwenye mic. Tupo location na family, tupo location tuna pare nini, vitu kama hivyo. Make sure umesubscribe ili kupitwa na taarifa zozote zile. Alafu kitani on notification utakuwa umetisha ile kinoma noma. Bye.